Na majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ambako nasikiliza ni Baraka 16 na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma. Niko na Rafael Roger Seko kwa mida hii ya saa 6.
Asante sana, tunakaribia ndani ya studio hili kuja na kipindi cha Baraka 16 ambacho tunawajia nacho kwa leo hii.
Yeah, tuko tarehe 28 mwezi ni wa 4 2026. Katika mazingira ambayo tutazungumzia ni hali ya moto ya mlipuko uliofanyika Kavumu. Ukweli uko wapi? Je, ni FARDC, ni wazalendo ama ni makahoko wao wenyewe ndo wamefanya hayo matukio ya huko Kavumu? Tutajua ukweli wote hapa, tumekuja na taarifa hizo. Na pia Ituri, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameweza kudejouer embuscade ya CRP yake Bwana Thomas Lubanga, na vile vile utata Burundi na Rwanda, namaanisha Kigali na Gitega. Ndayishimiye kugombea mwaka 2027 kuendelea kuwa rais wa Burundi, na huku pia Felix akiendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Rwanda inalalamika kwamba uwepo wa Tshisekedi Kongo na uwepo wa Ndayishimiye Burundi ni menace kubwa kwa Rwanda. Na vile vile Kigali pia inaendelea kutupia lawama Ubelgiji kwa kuleta silaha nzito nzito na vifaa vingi vya kijeshi nchini Burundi, ili wao kwao wakisema kwamba ni menace yenye iko direct na Kigali. Kwa hiyo Kagame ili aweze kuwa stable inatakiwa Ndayishimiye atoke madarakani na Felix pia atoke madarakani.
Madarakani.
Haya. Na ilikuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Na usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakuwa unakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako na rindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Big up kwa nyinyi wote ndugu zangu, jamaa na marafiki wote ambao mko mnatusikiliza kutoka pande zote za dunia. Namuona ndugu yangu hapa Shiriki Kizenga Tembele, King Sele Kizaba Yeba Mashaka Yamba Edone Butoto Biondo Kilamba Mao mzee wa state ya Maine da Feza da Leteshe da Shadawe na Kiss Kandeke Asimwe Baguma Samula kutoka Czech Republic na Makia Afrika Kusini, Mohamed Papira Jabu kutoka Afrika Kusini, Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam, na wengine wote ambao mnasikiliza na karibuni sana. Haya bwana, hakuna mwenye utasalimia?
Ndio, ni wawili tu. Anaitwa nani? Daniel Mshagalusha hapo maeneo ya Lubumbashi, anaitwa Mani Bagule akitufuata akiwa hapo Canada, na wengine wote ambao huenda tumesahau majina, lakini tutakuwa na fursa kuwa na wataja vile vile kuwasalimu.
Haya bwana, unajua watu wenye wako wanatusikiliza ni wengi. Oh, kwanza pia niseme bwana, tunasema hatukurusha matangazo ya asubuhi ya saa 12. So kwa hiyo mtatuia radhi bwana. Mambo mengine sometime waga yanabana, kwa hiyo mtatuia radhi kwa saa 12 ya asubuhi. Amka na Baraka One TV. Kipindi kilikuwa buskile kidogo, kilikuwa kiko tayari lakini mtandao ukakata kabisa, kwa hiyo haikuweza kupanda. Haya. Watu wenye wako Mozambique wako wanatusikiliza vizuri sana. Watu wenye wako Malawi pia, na wenyewe kule wanaamika bwana, mbona sio huku Malawi hautusalimiagi hata na tunakufuata vizuri. Mbona sisi tuko na wengine huko Mozambique tunakufuata vizuri, mimi hatusalimiagi. Namibia, kule Uswatini, wengine wako Filipino, wengine Urusi, China. Unaona? So karibuni bwana, tuwe tunaendelea kuwa pamoja hivyo, na ndugu zetu ambao wako chini ya mikono ya M23 wanaendelea kuteseka sana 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 zaidi, ambao wako Minova na hapa Kamanyola sana kabisa.
Wanateseka.
Juu kuna mmoja mwenye yuko hapa Kamanyola, ndugu yetu ya juzi ameniambia kwamba Wanyarwanda wako wanafanya ile ile kawaida yao.
Ndio.
Ndugu zao Wanyarwanda ndio wako wanakuja kukolekte franga za usafi kwa kila nyumba. Kila nyumba inalipa demile, demile, demile. Sio kila nyumba, kila mlango tuseme. Juu kama kulupango kuko milango kama ni 5, Na wote wanalipa lipa hivyo. Wakisha kufanya zile pesa wakizikamata tu destination wanavuka boda Rwanda.
Mpaka Rwanda.
Sasa ndio tunajiuliza faranga wanakuja kuzichukua Mkongo, wanazivusha zinaenda mpaka Rwanda. Sasa wao kule wako tu hawaelewi, hawaoni kenye kio kinaendelea. Donc wanaishi tu juu ni kuishi, lakini hawana kabisa imani. Na Minova nako hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wanateseka sana. Tuanze na hizi taarifa za Kavumu. Kavumu wana juzi kuliripuka mabomu ndani ya uwanja wa ndege. C'est vrai tunajua kwamba M23 wako wana renforcer maeneo yao, wanaweka silaha nzito, mabomu hivi, lakini tuliweza kuzungumza na watu wawili tofauti.
Ndio.
Katika watu wawili tofauti ambao ni watu wetu wa karibu sana kabisa na wapo kwenyewe Kavumu. Na tuanze na hii version ya kwanza, inasema ya kwamba Makahoko wao wenyewe ndo waliripua mabomu pale.
Mabomu
Hiyo version ziko mbili. Kwanza alisema waliripua mabomu wao wenyewe, wanasema kwa mabomu zingine zilikuwa zisha expire, kwa hiyo wakazibomoa ili zisilete madega. Sasa swali ni eske utaripua mabomu ndani ya uwanja wa ndege? Kama unajua kama zina expire, kwa nini msizikamate mzitoe mzipeleke porini, kisha ndo mziripulie kule kule porini?
Ama kwenye mashamba la mapambano, kwa sababu mapambano yangali yanaripotiwa maeneo mengi sana.
Kwa hiyo wazipige kamwe tu.
Walishindwa.
Kwa hiyo wende baziripulie na kuvita. Sasa vita si wanatupiga sisi tena nazo.
Niseme kwamba hii version mbili, wamoja wanasema kwamba walipiga njo bomu mule, wengine waseme kwamba ni wao wenyewe waliona kwamba mabomu zime expire ndio wakaona wazilipue.
Tuzisikie kwanza hizi mbili hapo ndo tutakuja kujadiliana na hilo swala.
Mbona
Jambo jambo ndugu Rajabu, za kushinda nije. Kuhusu Kavumu, jana ile opération ilifanyika na 16h10. Ile bombardement ile yenye ilifanyika na 17h10 jana haikuwa causée premièrement na bazalendo, hapana. Bale bakahoko ni yabo bo benyewe balifanya ile majanga bo mule mu aéroport, parce que shibe tulikuwa shibe tulikuwa mbali na hatukuwa karibu pale. Ile saa jana tuliitaita tukaita ba nani bamoya bazalendo bamoya bamoya, wakatuambia ile habari inapitikana mule, hawayapiga hata bombe hata moja kule chini. Mais ni bale bakahoko ni bo benyewe balifanya ile majanga bo mule kwa kuharibisha ile aéroport. Unaniuliza kuhusu batu wanaikala pembeni ya aéroport, ndio kuko batu kabisa, batu biko kabisa karibu na aéroport, juu entrée ya aéroport ni gauche na droite, ni population ndio inaishi kule. Kushuka kulikuwa kaya kwanza ya MONUSCO na kulikuwa ka nini mu gauche ilikuwa ka MONUSCO et puis terrain ya Kabumbu toto walikuwa nachezea yako amo Kabumbu na ka ya FARDC ilikuwaka mu droite aussi ni bakaaji, na kulikuwa matanke za hashi juu ya mazutu nani ya ile macarburant hashi kwa naweka ndani kwa kuservir aéroport. Alors chini ndio kwa sasa kuanza ile nani ya ile terrain ya ndege sasa si kushuka chini. Aux alentours kuko batu bebiko karibu na aéroport. Juu tusikia que mule ndani bale banani balikufa kabisa, balikufa kabisa ba mingi. Alors njo hatuyayua si réellement juu jusqu'à présent hakuna mtu mwenye alishayua ile événement ilikuwa causée na nini, juu bazalendo balikatala takataka haiko hapo. Ma 14 Kulikuwa circulation ya drone mbili muhewa, batu abakuweza ziidentifier eske ni za Rwanda ama ni za gouvernement congolais. Alors ma 16h10 minutes ndio kukapitikana sasa ile événement ya bombardement mwa ile aéroport, mais inasambuka kabisa, en tout cas inasambuka kusambuka ile ya au sérieux, Yo atoke pwe aba banaenda leo gouvernement inakamata en charge kabisa, ina réhabiliter tena. Ilisambuka ile kusambuka juko walikuwa naweka kulikuwa nafanya manaweka byabo ile maarmes zabo, maarmes lourdes, kile ilikuwa dépôt yabo kwe MONUSCO ilikuwaka mule ndani, walifanyaka dépôt balilunguza ile nani ya salle d'attente ilichomewa, maki balisaboter njo Kavumu, njo ile mais tungana endelea mu manani mu ma enquête, tungana mu ma enquête bingine tutaendelea kujulishana après ma enquête. Sawa sawa.
Kwa muda huu niko Kavumu na jana yale yote yalifanyika nilikuwa Kavumu, ilikuwa ma 17h30 zile mabombe zilianza pigwa. Kwa zilianza pigwa, tukaona mu aéroport juu nyumbani ni karibu na aéroport, kaona moshi ikatokezea, basi watu wote walikuwa paniqué, wakakimbia kimbia kabisa. Sasa hatukujua lolote lenyewe lipo. Jamaa mmoja huyo wa pembeni yangu ni shemeji yangu, yeye mama yake, yeye kaka yake na mamangu mdogo, nakaona kasimamisha hao wabwana warefu, tukaza mabombe ya nini tumeanza tupiga piga hako. Hizo bombe zilikuwa expiré, ndio tunaweza zidéclencher tuzibomoe juu pasi zisifanye madégâts. Ndio explication yabo ile walikuwa na pala pale. Baada ya hapo, kuna wengine wanatuambia kama zile bombe zilipigwa zitoka ngambo ya yulu, ngambo ya park, ndio zikashuka mu aéroport zikavizia hiyo fasi kwenye kulikuwa mamunitions, ndio zikabombarder pale, lakini mlipuko ulikuwa haikuwa mlipuko zaidi sana, kwa kusema kama hizo mabombe zililipuka za mingi zaidi sana, ndio zilitimiza manyumba baada ya kuanguka.
Aya, twende sasa, nafikiri tumezisikiliza.
Ndio niseme kwamba upande wangu kusema kwamba bomu sasa zilikuwa zikiexpire ndio nataka kuziexplose tu juu waziondoshe zisikie lipua watu, ni version yenye uongo tu. Kuna utata wenye uko pale na inaweza wezekana wafanye vile juu ya kuharibu tu aéroport, juu unatosha kama M23 kwenye natoka inapendaka iharibishe juu nao wenye watakuja ile sehemu iwagharimu tena muda juu waanze tengeneza ile maeneo.
Wahombe.
Ndiyo, Iran ilikuwa napiga mabomu za 1954. Haiko kusema si walizipiga kwa sababu asime zilisha expire ama zilisha kawia, hapana. Walikuwa wako mvita, ndio maana wakafanya vile. Lakini wao waandafanya vile ni kusema kwamba ni nia tu mbaya, wako nataka waharibu ile aéroport ya Kavumu ili asiwaki ni expire n'importe quand it explose na inakuwa ni explose.
Eske mabombe zina expire?
Pourquoi hata machamp de mine wanakuwa wanaambia mtu hata kwamba wanakwambia hii mine ni ya depuis Première Guerre mondiale ya 1940, 19 no 18 14, haitakiwi kuisogelea bomu haikuwa kina expire. Hiyo tu upande wangu ni nia tu mbaya yao ya kusema waanze haribisha aéroport.
Na ya si ndo hapo na kama ni ku expire kwa bomb, kwa nini wazilipule mle mle ndani ya airport?
Ndio.
Unaona, hilo ndo swala lenye watu wanajiuliza, kwa nini mle mle ndani ya airport ndo waripue? Donc ni façon yenye wao wanasema tusubiri, tutaona déclaration yao yenye batasema ke FARDC na wazalendo ndo walibombarder aéroport ya Kavumu.
Ya Kavumu. Ndio kila siku ndio wanasema.
Hilo ndo yenye litakuya juu kwa hivi wako wanaanza kulilia juu ya Minembwe, wanalia Minembwe iko encerclé yote, kubakia kafasi kadogo tu wa FARDC na wazalendo wachukue Minembwe yote, kiujumla. So bo hilo tutakuja kulijadili vizuri sana saa 9. Lakini kwa upande wa Kavumu, mazingira yenye yako Kavumu ndo hiyo, hizo version mbili ndo ziko Kavumu. Lakini zote zinaenda kukia kwenye nia moja, ni kwamba uhalisia kabisa waliripua vile makusudi.
Ndiyo.
Na wako na sababu zao za kuripua vile juu ya kutaka kubambikizia kesi hii kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini elezma FARDC na wazalendo wako makini sana. Ili lingefanyika na FARDC kama tungesikia communique zamani.
Ndiyo, kama communique ingetolewa, kwa sababu hata hii drone ambayo iliangushiwa hapa juzi, communique ilitoka FARDC ya kusema kwamba ni wao ndio waliangusha drone ya M23 na waheshimii maamuzi yaliyotokana na Umoja wa Ulaya, ya Umoja wa Kimataifa kusema kwamba hastakiwi tena kutumikishwa tena drone katika matatizo ya kivita ambazo zinazoendelea kuripotiwa mashariki mwa Kongo. Na FARDC kanonsi kwamba yeye ndio wenye waliangusha. Na ingekuwa sema ni wao ndio walipiga Mkavumu, wangesema kwamba sisi tulipiga na tulipata kuneutralize watu fulani watu fulani.
Wangesema
Juu kwenye drone inapiga inakuwa inapiga na precision. Juu unakuwa unaona wote kwa radar.
Na hata kama ni wazalendo tungewaona nani Kavumu. Jua wanaingiaga nani Kavumu.
Ndio.
Wanaingiaga mpaka maeroporo wanapiga timu Kavumu kama ni masaa 6 masaa 7, baadaye tena wanajitokea zao.
Ndio.
Lakini hatukuona mzalendo mwaliingia Kavumu.
Ni wao tu uharibifu hivyo. Sio kwamba kuna vitu vimoja ambavyo M23 niseme kwamba kuna vitu vyenye wanaweza wakaiba na vingine hawawezi iba. Sasa unakutanisha kwamba ili wadidimishe tena juu uchumi wa Kongo, kusema wewe Rwanda vita juu nisemaka tu kwamba vita vya Kongo na Rwanda, wakisema waanzishe Felix a declare vita kabisa Kongo na Rwanda, tunaweza fanya kitu cha miaka 10 na Kongo uchumi hautashuka. Lakini tuko tunapigana tu. Lakini Rwanda uchumi unaweza kaisha na hiyo, na tunaona tuko tunapigana na mnapokea ba migrant wa kutoka Rwanda wakia tafuta chakula mu nchi zingine. Ile yote inaonyesha kwamba wao kuna vitu vingine wako wanatafuta. Lakini kutosha kwamba nitoshe mfano, wangekuwa sasa wanataka kunyanyua hata piste ya atterrissage ya avion pale mwa aéroport ya Kavumu, wangekunja wanabeba. Lakini hakuna gisi. Il faut kuna report n'importe wapi mabomu juu wakati vitu vitakia kuwa au wakionyesha kwamba ni wazalendo wa FARDC ndio walipiga drone wala mabomu. Mais umwagisi wao wenyewe walikuwa wanaannoncé kwamba sema ni wao ndio wenyewe walipenda wasambule mabomu. Pourquoi usambulie drone, usambulie bomu mwa aéroport ya avion?
Ni jambo la hovyo sana.
Parfois mimi nasemaka kuko ba intellectuel mule mwa ma mouvement rebelle, mais lakini hakuna ba intellectuel juu imagine quelqu'un ulisoma uripue bomu mwa aéroport ya avion.
Unajua mtu ukishakuwa rebel hata uko na masters 10 uko bumbavu.
Ndio.
Juu rebel kwa kina akili. Unaona? Rebelle yote akuwa na akili.
Na rebellion nazidiana. Huko rebellion unakuonyesha walifanya vitu vya muhimu. Nitoshe mfano Che Guevara.
Ule Che Guevara yeye alikuwa ni nani?
Ni révolutionnaire. Tena alikuwa rafiki wa Lumumba.
Alikuwa ni révolutionnaire. Ule alikuwa ni révolutionnaire, haiko rebelle.
Ndio.
Unaona Mungu na shetani.
Ndio.
Shetani alikuwa rebelle. Unaona?
Ndio.
Aelewe kwa wapi. Na shetani alikuwa ndo malaika, walikuwa wanamuita Lucifer.
Ndio.
Lucifer ni jina nzuri sana.
Ndio.
Ni jina la heshima, jina la utukufu. Alikuwa malaika pendo wa Mungu. Alikuwa na mamlaka kutoka Mungu ni yeye Lucifer. Lakini nani mwenye alimwangusha? Ni malaika Gabriel.
Ndio.
Mtu wa chini yake kule ndo Mungu alipata sasa, akasema na kuinua wewe pigana. Mungu atakupigana na Lucifer?
Ndio.
Malaika ndo alitwangana naye wakamshusha chini. Ndo hii ndo halisi ya rebeli. Ukiona mtu yote akwiko na masters 10 hapo wote bananga ba Ibalanki wanani wenye walienda murebelio hapa resama bote na magrade biko nazo na malisanse hivyo vyote ni babumbafu wote, hakuna mwenye na akili mule ndani.
Ba Stanislas asema professeur docteur.
Juu unajirebele contre nini? Eske amko mnaona kwamba hii mko mnafanya vitu vya kijinga sana.
Niseme ni
Banyarwanda ndio biko naongoza hii movement. Ba Rwanda ndio biko na control.
Ce sont des faibles, des fainéants. Pourquoi nasema hiyo? Juu wewe unaingia mouvement rebelle, ujirebelle contre qui? Pays yetu Congo DRC ni pays yenye iko démocratique, ina donner chance kila mtu. Kama unataka uatterrir ufike ku présidence, ma élection ziko zinafanyika.
Maelekezo ziko pale.
Pourquoi élection zifanyike una postuler basi niko na $100,000 yangu kuliko kuchele $100,000 mupori kwenye utaenda cha vijana wa watu wenye wanakufa wanakia mbolea wa kila siku. Unafanya $100,000 yako unachia ku présidence, unapostule, unaangalia population itakupenda, unapita na wewe unakuwa président. Ama kama mimi nataka mimi nikuwe député national, unapitia ile njia, itakuwa ni nzuri sana, itasaidia juu hawa raia wenye wako nakufa sio mbuzi, ni wananchi wenye wako nakufa.
Mimi kenye kinaniumizaga sana ni kuona licha ya hiyo ya raporo zote za Umoja wa Mataifa, mais still kwa Bakongole biko na nier existence ya influence ya Rwanda mwi rebellion, mwi agression. Shele tena ba professeur mtu sa vile tuze tumfuate karibu tu Corneille Nangaa, est-ce que Nangaa ajui kama ni Rwanda ndio iko na coordonner hii agression?
Anajua.
Anajua. Ba wengine bote na Kabila bote wanajua kama ni Kabila na Kagame.
Ndio.
Mais biko na nier kutaka kutia nani bakongole kuwapakala sura nyingine na gisi tuko babumbafu ba soife ya pouvoir lukumu mingi, mais tunafanya tunatia kitambala kumecho. Kwa mfano tuseme tu bo, mfano tu yenye haiwezi kuwa leo M23 ndo iongoze Kongo.
Ndio.
Unaona Kongo itakuwa ni Kongo gani? Ona tu kaparti kidogo tu ka Nord Kivu.
Ndio.
Ma manifestation zote biko nafanya culture ya Kitusi zote.
Ndio.
Culture yani za Kitusi. Na hii swala ndakuwa nalongelea kila siku. Culture za Kitusi na wanafanya manifestation zote. Aya, sur 445 tribus. Ile culture si hatuifanyagi Mkongo.
Hakuna.
Lakini ona Goma tu, Kagoma tu pale na Kabukavu ndio culture yenye biko wanafanya. Sasa bachukue Kongo mzima. Donc sisi wote tutakuwa chini ya Mutusi.
Chini yao
Kisha wa Mutusi yeye ni mtu wa aina gani? Wako wangapi wa kumiliki 445 tribus? Unaona? Ndio maana mi kwangu rebelle yote mu RDC ni bumbavu, ni mpumbavu, ni mjinga, hana akili, licha iko na masters, iko na madegree, iko na malisansi, lakini ni mpumbavu na ni mjinga na hana akili. Na nikikutanana na rebelle na wamonaga tu ni mpumbavu. Ituri kulifanyika FARDC iliweza kuéchapper mu embuscade moja maeneo ya Bule. Bule bwana,
Territoire ya Djugu.
Bule kuko vitu tofauti sana.
Ndio.
Unaona CRP ya Thomas Lubanga ni moja kati ya makundi yenye iko na muungano wa M23 Na yes.
Pamoja na Makodeko.
Kwa hiyo tukisema M23 kwa Nord kwa Ituri tunasema CRP.
Ndio.
Sasa walikuwa wanajaribu kuweka embuscade juu ya kushambulia vikosi vya FARDC, lakini walifanikiwa kuweza kuéchapper ile embuscade, na badala yake wao ndo wakawakunguta vibaya magaidi hao wa CRP na wengine pia kuweza kukamatwa mateka. Licha ya yote na yote, maefforts zote ambazo ziko zinafanywa, Ituri bado kunabakia 85% ya Ituri iko contrôlée na serikali na iko chini ya usalama wa serikali. Ile ma 25 ya 20% hivi boy, hata même 15% ndo kungali bule buma fujo fujo, surtout kwa territoire ya Djugu na territoire ya Mambasa.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi kwa Mambasa FARDC waliweza kushirikiana vizuri na wako wana poursuivre ba ADF MTN, wamewafikisha mbali sana. Kwa hiyo hali bado iko shwari kidogo.
Niseme kwamba gouverneur militaire mwenyewe anaongoza kule Ituri ni gavana wa kupongeza sana, kwa sababu ukiangalia hali yenye ilikuwa kule Ituri ilikuwa kwa kuridhisha. Kabla kwanza hii masuala ya M23 ya kuwa kulikuwa hiyo ma mouvement juu haikuwa tu CRP na Codeco, kulikuwa wengine mwa ma mouvement islamique yenye ilikuwa inaleta ile hali ya Islam.
CRP Sini ya juzi juzi hapa après ma élection.
Ndio. Ndio, na ingine kulikuwa ingine mouvement islamique yenye ilikuwa inakuwa kule mwa vya drapeau za noir hivi, ilikuwa inaanza leta ile masuala ya kulipua mabomu ya kuwa wananchi. Tulikuwa kuna ripotiwa kila wakati wakati mabomu wakasha voir même wakati mwa niliwezaka waipata information kule ya ko rebelle mwa wa kundi mwa tu ya Waislamic alitaka bomu akachia musaki ya mihogo kumule. Bahati nzuri bakaidétecter Détecter Musa bangesimaka sasa iche mle mashini wakati miko na saga maana watoto wangesambuka kapa.
Ndio kama rebelle anakuwa na akili.
Akili hakuna.
Yaani rebelle terroriste wapi?
Nitoshe mfano kama alikuwa ni mke wako anakuwa naye kusagisha pale ile bomu yenye iliacha na tega pale, ile hatua mkisha kwamba wakati gouverneur militaire Luboya Nkashama wakati anaingia pale inasaidia sana, kuna kwa masuivi na wale watu wanakuwa kwa neutraliser sana kila siku, wakataka kufurukuta wanapigwa, wanatafuta kufurukuta wanapigwa. Na ndio maana hata Uvira na province ya Sud Kivu vile vile tungetaka tena gouverneur militaire.
Si Sud Kivu il faut tupate gouverneur militaire. Sa Luboya, hapana n'importe quel gouverneur militaire.
Ndiyo.
Sa Luboya Nkashama Johnny.
Wasituletee gasi.
Kwa mfano hata ni bamkamata ya kutuma ndo kwa gouverneur na militaire wa Sud Kivu. Si sawa?
Ni sawa kitu.
Eske ya kutuma neno kwa gouverneur? Aliongoza mzuri.
Anaweza kwa sababu aliwahi kupata mafunzo ya kijeshi.
Una uhakika?
Ndiyo, na uhakika sana.
Haya. Haya mzee William Mbuli ya kutumba baraka hizo mzee wetu. Unatakiwa uweze kuchaguliwa kuwa gavana wa Kivu ya Kusini. Hivi Purusi akisikia wasema basi hawa pete mbona viko nataka kunirudisha kopi yangu. Na ila kana. Yake ila kano. Hivi tukikompare kidogo, tuseme kwa mfano Purusi si province inamshinda.
Ndiyo.
Automatiquement ni Jean-Jacques Elakano ndo atakuwa na jouer interim.
Titulaire. Ndiyo. Ndiyo.
Est-ce que ataweza kufanya bi Purusi kufanya?
Jean-Jacques Elakano anaweza akaweza juu.
Est-ce que intérimaire ya mtu akiassume kwanza na interim anafanya nini?
Intérimaire anaweza toa madécisions ziwaziwazi zinazosaidia kufanya makazi na makazi.
Wapi kwenye Ushaona mtu mwenye anakamata interim anafanya maaction zenye mwenye alikuwa akufanya?
Nitoshe mfano hapo Uvira. Vice nani Maire adjoint Kifara Kapenda Kiki Alijikaza juu kuko ma initiative zenye aliinitier zenye titulaire wake akufanya.
Kifara. Iko nafanya.
Nitoshe mfano kwanza initiative ya brigade d'hygiène et d'assainissement Salongo chaque samedi. Malgré que ni idéologie yenye M23 ilikuwa kashaleta kufanyisha nini, mais anaiappuyer na kazi zinafanyika.
Ile madi maison ile ya nyumba 10 na ile
Nyumba 10 ni mwenyewe aliinitier.
Eske ile mavitabu ya manyumba 10 viko Ziko na suivi?
Cahier de ménage. Aziyakuwa na suivi mais
Mimi niko nayo hapa depuis niuze bibi yangu siamwandika mle ndani na siona hata daveni hata naye mwakina niambia tuone kitabu yako ya nyumba.
Hakuna mashaka polisi.
Aya, we na kwenu wanafika?
Ni kwangu niko nayo.
Kwako. Yazi kwenu kwako.
Ndio.
Aya.
Kwangu ninayo.
Banafikaga. Ushaandika na ni bageni bangapi?
Bageni bado siandika.
Ni wageni Wanafikaga na sasa.
Iko tu, wanakuja.
Ba intérimaire hafanyi kitu.
Wanafanyaka, lakini initiative za mzuri kenye kiko tu pale haiyakuwa suivi, haiyapata suivi ya kukaza. Juu ukiangalia na yeye mwenyewe titulaire Kiza Muhato alienda kwenye masuala ya magonjwa yapata saa miaka 2 ama 3 hivi.
Ayaponaka tu Kiza Muhato.
Hayaponaka mpaka hivi.
Magonjwa gani? Iko nakula bata Tanzania Niko hiyo magonjwa niko zake Kigoma, mara Kigoma, mara Mwanza.
Ndio iko nakula. Na
wewe ni mwanaka na ni Kigoma Kiza Muhato.
Juu
Mimi nikambude tu mwanaka ule sasa hiyo wana. Nikampita tu.
Ungekamata picha napata kubaraka wale. Niseme kwamba yeye titulaire Kiza Muhato alifanyaka kwa peke yake Kalundu inakuwa ni banking inakuwa ya leta. Ma recette yote ya trésor public inakuwa inaingia mu.
Unalipia kule.
Unakuwa unalipia kule.
Na Codeco iko ni Cadeco.
Sasa utaisha Cadeco. Sasa unakutanisha kwamba Cadeco ndio ya leta, mais yake privé ndio kwa ya kutia mu trésor public. Or batu wakawa wanakia kamata mu mikopo. U intérêt inaingia mfuko yake. Unakutanisha kwamba pesa za mingi zinaingizaka mule. Ile maintérêt kuna unakutanisha nakula bata yake Tanzania kule zinakuwa zinamputa Tanzania.
Kwa hiyo Tukiangalia kati ya
Anajikuta iko vizuri. Mais adjoint wake sasa anakia jikaza ndio akaleta sasa logique kwamba pesa ya serikali inatakiwa kuingia mfuko wa mtu, inatakiwa kuingia mkesi ya leta.
Cadeco, na mimi nenda lipia nani yangu ya mariage kwa Cadeco.
Cadeco. Ndio. Na ile yote unakutanisha kwamba ina ajue analeta initiative za mzuri kuliko titulaire. Titulaire kuna besoin banki yake ingize franga, ana buffet hata kwamba parfois Uvira kushakaleka kitu, oh, juu ni mwene mbuga, ni mtoto mwingine. No, il faut afanye vinavyowezekana juu ni mwene mbuga.
Kwa hiyo Purusi akitoka Jean-Jacques atafanya vizuri.
Ndio, anaweza kufanya vizuri.
Lakini mimi sina imani. Mimi siamini hiyo juu bo. Mie Jean-Jacques azani décevoir tu pale kwenye Anaenda kugombea ubunge, wananchi wanamwamini, wanampatia ubunge wa taifa.
Ndiyo.
Kisha anaacha mwipo wake ndo anamtia suppléant wake, mwipo wake anamwacha kule, Kisha yeye anakuja kugombea ugavana.
Ndiyo, mwipo. Mtoto wa dada yake. Gouverneur.
Sasa ule bwana mdogo mwenye yuko pale naye walimtuma pale, hiyo anatetea nani? Si watu wa Fizi hatukumchagua kule piti bo lakini ni bo honorable député mais si hatukumchagua kaul
Na sijawahi kumsikia anasema.
alisema tu nani kama mara moja mara mbili hivi mais petit ba
Ni mdogo sana miaka umri.
Utanisamehe bwana, ni bwana mdogo lakini ni honorable député Janvier, kama Janvier Msebengi, kama Janvier Msebengi. Mshaelewa? So ile ni makosa na ndio maana kuna sheria tutazungumzia saa 9. Kuna sheria mpya yenye ilikuwa déposée kwa assemblée na itatengenezwa.
Ndiyo.
Suppléant wa mtu afai kuwa mambo ya familia yako, sijui mke mdogo, mwipo, nani, ile bwana kase. Hakuna kugombea tena nafasi mbili tatu.
Ili nilizungumze tena hivi hapa Uvira ku niveau province.
Tutazungumzia hili saa 9.
Ndiyo.
Hapa tu ni kupita. Tupite kwanza na hii, tutazungumzia saa 9 ndo tutakuwa na hiyo. Aya, Burundi, Rwanda inasema hivi: uwepo wa Ndayishimiye Burundi na uwepo wa Felix Kongo ni menace tosha kwa Rwanda. Ili Rwanda iwe na amani, Ndayishimiye atoke na Felix atoke. Unasemaje hapo?
Unajua mwenye akosi sababu ataka mnalala wawili anataka kulala katikati. Ndio vile yeye Paul Kagame saizi Umarekani na mtema, na yeye ashaanza leta masababu kuonyesha kwamba Umarekani aseme kuna support majenosidi yenye nafanyika mashariki mwa Kongo. Vile vile unakutanisha kwamba Evariste Ndayishimiye bwana Mr. Neva yeye iko na serious yake sana juu ya nchi yake na kuipenda sana. Sasa na Kongo ishakuwa na maamuzi na ishakuwa na partenariat nguvu sana na Burundi. Sasa yeye Kagame kwake pale anaanza ona kwamba vitu vinaweza kia vikambadilikia tu na Rwanda na nani na Etazini ishaanza ongea na wapoza wa nani wa Rwanda. Hii yote inaonyesha kwamba ni hatua yenyewe Rwanda anaanza ona shite yake. Oh, principe ya dictateur yote ule anakuwaka naogopa rivale wake n'importe qui mwenye kwetu akianza tuzungumzia maswala yake. Wale ambao ni watazamaji na wasikilizaji wa Baraka1 TV, nadhani wamoja walishawahi kupata kafilamu kamoja zamani kwa inaitwa Le Crocodile de Bochwanga. Ile ilionyesha dictature ya mtu, dictateur ka principe kadoka dictateur. Mtoto anazaliwa tu anasikia mtoto wake anaambia maîtresse machunga mtoto wake, mtoto wangu ulisikia kama unazungumza na nisikia mtoto wangu kama anazungumza kama akikomalaka atakia kuremplacer na atakuwa president. Ah, il faut mtoto uanze muonesha vingine vingine, achane na vitu vya politiki. Juu anaweza kia riski kunipiga coup d'etat. Il faut kuanza kuwa na tirer attention na mtoto. Unakutanisha dictateur anaanza kuwa na soupçonner kila mtu, kila mtu, kila mtu, ako kila confiance na mtu. Sasa yeye Paul Kagame anaanza ona shite na mwisho wake unaanza fika. Juu ukianza achana na Marekani ndio puissance mondiale kwa saa hizi ya Trump.
Yeye kuna Marekani anakimbilia China.
Akisha uachana na Marekani unakimbia Uchina. Uchina hata kusapoti kitu. Ni teknolojia tu inaendelea, Uchina hata kusapoti kitu. Uanze leta badilisho Marekani, utoshe dolari isitumike tena nchini mwako, uanze tumika na mayuani ya China. Tunaona kama itakuwa tu ni kwenda kuanguka kwa Kagame. Ile yote anaanza kujilalamikisha juu ile principe ya Banyarwanda kujilalamikisha, kujianza kujionesha, kutafuta masababu, ndio ile yenye kutumikisha. Kuonesha kwamba manake tumusikia na Umoja wa Mataifa msikia, kwa hivyo tumangushe Tshisekedi, tumangushe Evariste Ndayishimiye, juu tutie marais wenye wewe unataka. Na ni vitu vyenye vikawezekana. Kwanza mimi niko nasema tu Rais Felix ni mtu mwenye kuna huruma sana. Ningekuwa sema ni rais mwenye kuna bisirani kama walishamaliza Kagame zamani.
Na kama zamani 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 zamani, ni vile tu ni mtu mwenye iko pacificateur, ule ndo vrai pacificateur Felix pamoja na mzee wetu Ndayishimiye. So nafikiri tuishie hapo kwa leo. Sasa ni majira ya saa 9.